Baba, katika jina la Yesu. Mungu uliye msaada wetu, mwamba wetu, kimbilio letu, ngao na ngome yetu, unatupenda upeo, hutuachi tukaangamia, unatuwazia mema, unatunenea mema. E Bwana, tumekukimbilia wewe na hakuna aliyekukimbilia wewe ukamtupa, kama unavyosema kwenye Zaburi ya 94 mstari wa 14 na Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31. Wewe mwenye majibu ya maswali yetu, e Bwana, tuna maswali kwa ajili ya ndoa zetu na nchi yetu. Tuna maswali kwa ajili ya magonjwa haya yanayopita kwenye maisha. Tuna maswali kwa ajili ya anguko la kiuchumi na elimu. Macho yetu ya wanadamu yamefika, yamegota, akili yetu imegota. E Bwana, tumekukimbilia wewe na hakuna alikukimbilia akaibika. Tunahitaji msaada wako, e Mungu wa mbingu na nchi, katika anguko hili la maisha. E Bwana, watoto wetu wamebaki nyumbani, biashara zinafungwa katika jina la Yesu. Zipo nchi wamefungiwa ndani, hawana vyakula, hakuna matumaini. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya nchi hii. Hata viongozi wa nchi hii wameruhusu tutoke nje, tutembee katika taratibu ambazo zimewekwa na watu wa afya, lakini macho yetu yakuangalie Mungu, usituache kwenye ibada hii. Kila mmoja ameingia kwenye ibada hii kama kuhani, atabiri juu ya kanisa na nchi hii, ili nchi hii ipate kupona, kanisa lipate kupona, kazi zetu zipone, biashara zetu zipone, elimu ipate kupona. Kila anguko tunalikataa na kubatilisha katika jina la Yesu. Uwezo wa kimbingu ukashuke, futa machozi yetu. Upo Mungu unayefuta machozi yetu. Uweza wako uwe pamoja nasi, ganga majeraha ya mioyo yetu, roho ya mashaka na hofu tunaing'oa kila pando la mashaka katika jina la Yesu. Sema nasi ee Bwana, tamka tamko jipya la uumbaji kwa safari yetu ya maisha. Damu ya Yesu ikanene mema, toweka ibilisi, achia katika jina la Yesu. Kila roho ya mauti, roho ya mateso tunakataa, tunabatilisha mauti ya kiuchumi, tunabatilisha mauti ya elimu, tunabatilisha mauti ya kazi. Toweka katika jina la Yesu. Nguvu za kimbingu zikashuke. Roho Mtakatifu tuombee. Bwana, usituache. Macho yetu tunakuangalia wewe, macho yetu yavuke korona, yamuone Yesu mbele akitembea katika jina la Yesu. Uwezo wa kimbingu ukashuke. Bwana, tuhurumie, tusikie. Bwana, iponye nchi yetu, liponye kanisa, ponya mataifa yote katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nitarudia tena kusoma neno kwa Nabii Isaya sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ee Bwana, wewe Mungu wangu, nitakutukuza na kuhimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu wa kweli. Kwa sababu umefanya mji kuwa ni chungu, mji wenye maboma kuwa ni magofu, jumba la wageni kuwa si mji, hautajengwa tena milele. Kwa hiyo watu walio hodari watakutukuza, mji wa mataifa watishio utakuogopa. Maana umekuwa ngome ya maskani, ngome ya mhitaji katika dhiki yake, mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa ari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dhoruba ipitayo ukuta, kama vile ari katika mahali pakavu, utauisha mshindo wa wageni, kama ilivyo ari kwa kivuli cha wingu, wimbo wa hao watishao utashushwa. Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono iliyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake uliochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Amen. Naomba tuketi. Maisha mapya katika Kristo Yesu, na hiki ndio kitu cha msingi. Tunahitaji jambo jipya, tunahitaji sauti mpya, maisha mapya ndani ya Kristo. Maisha mapya ndiyo maisha tunayohitaji.
Na sio maisha mapya ndani ya maji. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Akiwa ndani ya Kristo, sio ndani ya maji. Hata kama utazama maji bahari zote, ni ndani ya Kristo. Amen. Sio ndani ya mafuta, ndani ya Kristo. Sio ndani ya kanisa, sio ndani ya jengo. Hata kama hatujaja kanisani, tuko ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na tunahitaji maisha mapya, tunahitaji kuona jambo jipya siku ya leo, tunahitaji kuona sauti mpya ya Mungu, tunahitaji kuona mtazamo mpya kama anavyosema Yohana katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Amen. Mungu aseme nasi jambo jipya, ndicho tunachohitaji. Hatuishi jana, tunaishi leo. Mambo ya jana yote hatukumbuki habari ya mateso ya kila namna, tunakumbuka jambo jipya ambalo Mungu anakwenda kufanya siku ya leo, anakwenda kufanya ndani ya mwezi huu wa tano. Kuna jambo jipya anakwenda kufanya kwa ajili ya nchi yetu, anakwenda kufanya kwa ajili ya mataifa yote, anakwenda kufanya kwa ajili ya ndoa zetu, anakwenda kufanya kwa ajili ya kazi zetu, anakwenda kufanya kwa ajili ya biashara zetu. Tunakwenda kupokea jambo jipya kwa ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu. Hilo ndio tunalohitaji. Amen. Mambo yote ya kale yatapita, atabaki Mungu peke yake. Neno lake litasimama juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Akafanye jambo jipya kwako, akafanye jambo jipya kwenye ndoa yako, akafanye jambo jipya kwa ajili ya nchi yetu, akafanye jambo jipya kwa ajili ya elimu na biashara zetu, afanye jambo jipya juu ya kazi zetu. Yupo Mungu anayetenda jipya. Pokea kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Nabii Isaya aliyeishi miaka mingi, mwaka wa 930 kabla ya Kristo, aliishi kipindi hicho Israeli imegawanyika katika mataifa mawili, na mwaka wa 740 anaanza huduma yake wakati wa mfalme Uzia, na alikuwa mtu maarufu sana Nabii Isaya. Na hii kitabu chake kinaonekana kama Injili ya Agano Jipya. Ni mtu aliyetabiri ujio wa Masihi kwa miaka mingi, aliyetabiri kwa imani kubwa. Macho yake hayakuona kushindwa, hakuona mahali pa utumwani, macho yake yalivuka tatizo. Amen. Kwa imani kubwa, na tunatamani kama kanisa litabiri kwa imani kubwa kuisha kwa korona katika jina la Yesu. Litabiri kwa imani kubwa kuisha kwa matatizo yote katika jina la Yesu, bila ya kujali tuko mazingira gani. Isaya anajua Israeli inapelekwa utumwani, wakati wowote anawaeleza ukweli. Wanakasirika, wanachukia kwa sababu wamekengeuka, wamemwacha Mungu, watapelekwa uhamishoni. Lakini haishii tu kupelekwa uhamishoni wakaonewe, analeta sauti ya matumaini katika jina la Yesu. Hata kama tunapita kwenye mateso ya namna gani, ipo sauti ya matumaini katika jina la Yesu. Ipo sauti ya uzima katika jina la Yesu. Ndivyo Mungu anavyosema. Injili tafsiri yake sio habari njema, ni habari njema kutoka vitani, evangelion. Tafsiri yake kwamba hata kama iko vita namna gani, vinywa vyetu havitatangaza kushindwa, tutatangaza ushindi katika jina la Yesu kwa namna yoyote. Hata kama iko korona, vinywa vyetu havitatangaza kushindwa, vitatangaza ushindi kwa jina la Yesu. Hata kama yako mateso, vinywa vyetu havitatangaza kushindwa, tunatangaza ushindi katika jina la Yesu. Na tumeingia kwenye ibada hii, tushangilie ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatuna huzuni mbele za Mungu, tunashangilia ushindi. Amen. Maana tunaye Bwana hajashindwa popote, alishinda mbinguni, msalabani na kuzimu, atatushindia na sisi. Amen. Kwenye sura ya 25 hii, ule mstari wa kwanza mpaka wa 8 na ugawa katika vipande vitatu. Mstari wa kwanza mpaka wa 4, mahali ambapo Bwana anatangaza ushindi. Nabii Isaya anawatangazia ushindi taifa la Mungu, kwamba pamoja na mapito yote, pamoja na kupelekwa uhamishoni, pamoja na mateso, wale wataong'ang'ana na Mungu, yale mabaki ambayo hayatamkana Mungu, Bwana anawaandalia ushindi. Amen. Na mimi nakutangazia katika ibada hii, pamoja na korona, Pamoja na mapito yote na anguko la elimu na uchumi, pamoja na mateso yote, kama rais wa nchi anavyotangaza ushindi, nasi tunaungana na rais na nabii Isaya kutangaza ushindi kwamba magonjwa na mateso hayatashinda kamwe, uovu hautashinda, maana tunaye Mungu ambaye hajawahi kushindwa popote. Amen. Biblia inasema kwenye Ayubu sura ya 32 mstari wa 12, huyo Ayubu hakuna aliyemshinda, pamoja na magonjwa hayakumshinda, hakuna mwanadamu aliyemshinda. Amen. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, kilichozaliwa na Mungu lazima kiushinde ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Kwa hiyo imani yetu, kwa imani yetu kila kitu kitashindwa, maana yuko Mungu aliyetushindia msalabani, alilia machozi mara moja, hatutalia kamwe katika jina la Yesu. Bwana anakwenda kufuta machozi yetu. Tangazo la ushindi mwaka huu linatangazwa, tangazo la ushindi mwezi Mei linatangazwa. Nimesimama madhabahuni kama mtumishi wa Mungu nitangaze tangazo la ushindi katika jina la Yesu dhidi ya mateso na mapito yote, maana tunaye Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Kwa hiyo imani yetu, na natamani vinywa vya watu vitangaze ushindi. Amen. Ukisoma Yohana sura ya 16 mstari wa 33, Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Amen. Tunahitaji safari, dhiki ipo, dhiki haitaisha. Hapa sio paradiso ujue. Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, analiambia kanisa la Efeso, naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Kanisa la Efeso katika Matendo ya Mitume lilikuwa na roho tatu. Kusoma Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 19 mstari wa 35, lilipita kwenye mateso na mahangaiko mengi. Maana ya neno Efeso tamanio, Mungu alilitamani kanisa la Efeso, kanisa lilikuwa na shughuli nyingi, halina muda wa ibada, linapita kwenye mateso. Lakini Biblia mbingu inasema juu ya kanisa lenye mateso kwamba naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Hapa duniani sio paradiso. Dhiki kama kanisa litapitia, mateso kama kanisa litapitia, lakini lipo tangazo la kushinda siku zote. Yesu hajawahi kushindwa. Amen. Alishinda mbinguni, akashinda, atatushindia. Amen. Kasome Rumi sura ya 8 anzia ule mstari wa 15, na papenda kweli. Mstari wa 15 anasema hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba, tena tuwarithi pamoja na Kristo. Mstari wa 16, roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Mstari wa 18, na hesabu mateso ya wakati wa sasa si kitu kuliko utukufu ule utafunuliwa baadaye. Mstari wa 26, kadhalika roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, huugua usio kutamkwa na mwanadamu. Wa 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao huwapatia mema siku za mwisho. 31, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? 37, lakini katika mambo yote tutashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Ule mstari wa 5 na wa 6 kwenye Isaya sura ya 25, Mungu anaiondoa huzuni ya watoto wake. Hiki ni kipindi cha huzuni sana, watu hawana furaha, wamehuzunika. Ahadi ya Mungu na tangazo la Mungu kuiondoa huzuni. Ataiondoa huzuni kwenye familia yako, ataondoa huzuni kwenye ndoa yako, ataondoa huzuni kwenye kazi yako. Ni kazi ya Mungu kuiondoa huzuni. Amen. Bwana asifiwe. Kasome Isaya 14, Biblia inasema mstari wa 3, huzuni na kuugua vitakimbia. Kasome Isaya 35 mstari wa 10, Bwana ataiondoa huzuni na kuleta furaha. Amen. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kung'oa huzuni kwenye mioyo yetu. Kila pando la huzuni tunaling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunapanda pando la furaha katika jina la Yesu. Amen. Kiburi cha mwanadamu kitashushwa, atabaki Mungu peke yake katika jina la Yesu. Amen. Ule mstari wa 6 mpaka wa 8 anazungumza jambo la maana, kuirudisha furaha. Atatengeneza urojorojo, divai yenye urojorojo. Amen. Katika mlima huu atatengeneza urojorojo. Nabii Isaya alitabiri, hata ukisoma Isaya sura ya 26 anatabiri ule mstari wa kwanza, anasema siku ile wimbo utaimbwa katika Yuda, sisi tunao mji wenye nguvu, ameamuru wokovu wa boma na ngao, fungueni malango, taifa lenye nguvu lipate kuingia. Anatabiri miaka 700 kabla kuzaliwa Yesu. Haoni mateso, macho yake yanavuka tatizo, macho yake yanavuka korona, yanamuona Yesu amesimama katika jina la Yesu. Macho yako yavuke magonjwa, macho yako yavuke makaburi ya watu, macho yako yavuke mateso, macho ya damu na nyama yanagota kwenye magonjwa.
Macho ya damu na nyama yanagota kwenye matatizo, macho ya rohoni yanavuka, yanamuona Yesu mbele akitembea katika jina la Yesu. Anaandaa karamu na urojorojo katika mapito magumu, anaandaa furaha ya watoto wake. Bwana akurudishie furaha yako katika jina la Yesu. Hata kama unasoma, hata kama ulikuwa unaimba nyimbo hazipo, furaha ya Bwana ishuke katika jina la Yesu. Amen. Nabii Nehemia sura ya 8 mstari wa 10 anasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Amen. Bwana asifiwe. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Amen. Kasome Zaburi ya 51 mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako. Amen. Kasome Mithali sura ya 15 mstari wa 13, furaha ya moyo huchangamsha uso. Kunjua uso wako. Amen. Hata kama una barakoa, kunjua uso wako. Bwana asifiwe. Moyo wako Bwana upe furaha. Amen. Watu hawana furaha, tumezoea kusalimiana vizuri, kushikana, kupigana, wao wao wao, imekwisha. Tunatazamana mbali kama mtu anaangalia television. Tumevaa barakoa kama bomi anataka kuchomwa sindano. Bwana aturudishie furaha yetu. Amen. Furaha ya wokovu wetu. Amen. Pokea furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Pokea furaha ya tunda la Roho Mtakatifu. Huzuni na kuugua vitatoweka. Bwana arudishe kicheko. Amen. Asome Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15. Mhubiri 8:15, kisha nikaisifu furaha, kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Dunia ilivyo sasa, hata kama unakula una wasiwasi na ulekaa naye jirani yako, hata kama unapiga msosi, kuna magonjwa kupiga msosi fresh, lakini corona hata kama mnene vipi, yenyewe inapiga hodi. Haitegemei mtu mrefu, vipimo vyetu hivi vya kupima, haitegemei bonge la mtu, inapiga hodi. Hata kama unakula msosi na mapochopocho, inaweza ikapiga hodi. Mungu atengeneze furaha, uso wako uwe na furaha, maisha ya furaha. Bwana akurudishie furaha yako, furaha ya Mungu ikashuke ndani yako. Huzuni na kuugua na mauti vinakwenda kutoweka katika jina la Yesu. Amemeza mauti. Bwana akaimeze mauti ya biashara zetu, akameze mauti ya ndoa zetu, akameze mauti ya ibada zetu, akameze mauti ya biashara zetu, ameze mauti ya kazi zetu. Bwana anakwenda kumeza mauti katika jina la Yesu. Mauti ya ibada zetu Bwana anakwenda kumeza mauti, haitasimama tena. Atasimama Yesu jemedari aliyeshinda mauti, atatushindia katika jina la Yesu. Pokea uwezo wa kimbingu, pokea nguvu ya Mungu. Bwana akurudishie furaha kwa jina la Yesu. Amen. Simama kwa miguu yako. Mungu akupe ushindi, aiondoe huzuni yako. Nyosha mikono yako juu. Mbele nina endelea Mungu roho ya ushindi, tabiri ushindi kama alivyotabiri Nabii Isaya. Tabiri ushindi, itabirie kanisa ushindi, itabirie nchi ushindi, tabiri kwa familia yako ushindi, tabiri ushindi kwa jina la Yesu. Ng'oa kila roho ya huzuni, roho ya mauti. Bwana akurudishie furaha. Unakuja ibadani huna furaha, kazini huna furaha, biashara zinafungwa, kazi watu wanakosa kazi, wapo wanaopunguzwa kazi, wanaolipwa mishahara kidogo. Baba, uturudishie furaha yetu. Kila pando la huzuni tunaling'oa. Ee Mungu wa mbingu na nchi, kila taarifa ya huzuni, kila habari za uzushi za huzuni tunazikataa kwa jina la Yesu. Tunahitaji habari njema ya ushindi. Sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Kwa wewe unayetupenda, ee Bwana, turudishie furaha ya wokovu wetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oa kila mapando, rudisha furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana ndio nguvu zetu katika jina la Yesu. Furaha ya Roho Mtakatifu haijalishi mazingira, tunda la Roho Mtakatifu Bwana turudishie. Tunabatilisha kila roho ya kuzimu, roho ya mapepo na mauti, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunasimama kama manabii, tunasimama kama kuhani, tunatabiri kupona nchi yetu, tunatabiri kuisha kwa korona, tunatabiri kwa jina la Yesu. Itabirie nchi hii, tabiri juu ya anga. Yes, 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 yes. Jesus, Jesus, yes, yes, yes. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Yupo Mungu anayesikia. Pamoja na mateso Bwana ataturudishia furaha yetu. Roho ya ushindi lazima ipatikane kwa jina la Yesu. Amen. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi ya ushindi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Piga makofi ya ushindi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu